Ukiona unafanya jambo jema na wapinzani wanaongezeka, endelea kulifanya hilo jambo jema. Ukiona unafanya kitu na hauna wapinzani, usiendelee kukifanya hicho kitu, hakina faida. Ukiwa kiongozi na hauna watu wanaokupinga, basi wewe sio kiongozi, ni muuza ice cream. Mahali popote penye mafanikio pana upinzani, mahali popote penye baraka pana vita. Na siku zote yeyote anayekuchukia ni yule ambaye kuna vitu umemzidi. Yeyote anayekusema vibaya ni yule asiyekufahamu vizuri. Unapoishi katika dunia hii, usiumizwe na wapinzani, tafuta hekima ya kuishi nao. Unapoishi katika dunia hii, usiteswe na maneno ya wanaokuchukia, omba hekima ya kuishi pamoja nao. Yeyote mwenye mafanikio ndiye anayesemwa. Na Waswahili walisemaje? Mti wenye matunda ndio unaorushiwa mawe. Na mimi nataka nikutie moyo leo ya kwamba kama unafanya kitu na hicho kitu hakipigwi vita, usiendelee kukifanya, hakina faida. Kama pale ofisini kwako hupigwi vita, huna matokeo. Wakati fulani Mungu anakuandalia baraka mbele ya wapinzani. Wakati fulani Mungu anakuwekea baraka mbele ya wapinzani. Inahitajika hekima ya kuchukua baraka za Mungu. Watu wengi hatuna hekima, ndiyo maana tunatumia muda mwingi kuwaza tunachokipitia, hatutumii muda mwingi kuwaza baraka tulizoandaliwa. Mungu wetu huwa hataji changamoto, huwa anataja baraka. Kuna vitu huwezi kuvipata kama una hekima. Kuna baraka huwezi kuzipata kama hujaomba hekima. Kuna mafanikio huwezi kuyapata kama haujaomba hekima. Mapato yako yamefichwa kwenye hekima. Inahitajika hekima kushinda vikwazo vya mafanikio.